TLS kuweka wakili kufuatilia shauri la binti wa Yombo. Rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS Boniface Mwabukusi amesema chama hicho kinapongeza kitendo cha wanaotuhumiwa kumbaka na kumlawiti binti mmoja ambaye taarifa zake zilisambaa mitandaoni, binti wa Yombo, kufikishwa mahakamani, huku akitaka kuchukuliwa hatua kwa mtu aliyewatuma kutekeleza kitendo hicho. Wakili Mwabukusi ameyasema hayo siku ya Jumanne Agosti 20, 2024 akizungumza na waandishi wa habari. Wakili Mwabukusi ameyasema hayo siku ya Jumanne Agosti 20 huku akibainisha kuwa chama hicho kinataka mtu aliyesababisha kitendo kile kufanyika afikishwe mahakamani mara moja, kwani na yeye ni mkosaji, huku akisisitiza kwamba chama hicho kitaweka wakili kufuatilia shauri la kesi hiyo hatua kwa hatua. Wakili Mwabukusi alinukuliwa akisema TLS itaona namna ya kuweka wakili atakayekuwa akiwatch brief, kutazama kwa karibu kuona maendeleo ya shauri lile yatakavyokuwa yakiendelea na kuhakikisha haki za binti yule hazipotei. Mimi naitwa Comic Cliff, hii ni VOT Updates. Sisi bwana wakati wote tumechangamka.